Umeamkaje baby?
Nimeamka salama, sijui wewe.
Mi niko poa. Hivi leo hauendi kazini?
Naenda, kwani sasa hivi ni saa ngapi?
Saa hizi ni saa 6:30 mchana.
Mungu wangu, sasa kwa nini hujaniamsha?
Nimekuamsha tangu saa 12 asubuhi, ukaniambia nikuache ulale. Kwanza kazi yako hainihusu, hivyo niache kiherehere kwenye mambo yanayohusu kazi yako, maana hata mshahara wako ukitoka hatugawani.
Mungu wangu, mimi ndio nimesema maneno hayo?
Ndiyo, umetamka wewe mwenyewe kwa kinywa chako, mpaka nikajiuliza au unaniambia hivyo kwa sababu sina kazi. Basi ikabidi nikuache upumzike bosi wangu, nisije nikakuudhi bure, si unajua tena wewe ndo nakutegemea kwa sasa.
Mungu wangu, nishafukuzwa kazi mimi, sijui hata maisha yetu yatakuwaje.
Hapana baby, usijikatie tamaa kiasi hicho. Usiseme umefukuzwa kazi wakati bosi wako hajakutamkia maneno hayo. Huko ni kujitia laana.
Wewe humjui bosi wangu, yaani kwa sheria zake alizoziweka pale ofisini, najua kabisa mpaka sasa nishafukuzwa kazi, hata sijui nifanyeje.
Hapana, usiseme hivyo. Cha kufanya muda huu, chukua simu umpigie, halafu umwambie kuwa unaumwa, atakuelewa tu.
Kulingana na sheria za pale ofisini kwetu, hiyo taarifa ningeitoa kabla ya saa 3 asubuhi, angenielewa. Lakini saa hizi saa 7 kasoro mchana, hawezi kunielewa. Tafadhali, naomba unitafutie sababu nyingine baby.
Okay, nimekumbuka. Leo alfajiri kulinyesha mvua kubwa sana. Kwa hiyo mwambie umeshindwa kwenda kazini kwa sababu mtaani kwetu kuna mafuriko.
Wow, hiyo idea ni nzuri baby. Ngoja nimpigie.
Okay, fanya hivyo. Nina imani atakuelewa.
Halo.
Halo boss, habari ya mchana.
Salama. Kwa nini hujafika kazini leo?
Aha, boss, kama unavyojua, leo asubuhi kulinyesha mvua kubwa sana na huku mtaani kwetu kuna mafuriko, hivyo nikashindwa kutoka.
Kwenye CV yako uliandika kuwa hobi yako ni kuogelea na pia kuna kipengele uliandika unaweza kufanya kazi kwenye mazingira yoyote. Imekuwaje leo ushindwe kutumia uwezo wako wa kuogelea kufika kazini?
Ni kweli bosi, hayo maandishi yapo kwenye CV yangu, lakini mimi sijui kuogelea.
Sheria za ofisi zinasema ukidanganya mara ngapi unastahili kufukuzwa kazi?
Mara mbili bosi.
Sasa wewe umeidanganya ofisi mara mbili tayari.
Siyo kweli bosi, uongo niliofanya ni huo tu wa kuogelea. Sijawahi kuidanganya ofisi, hii ndiyo mara yangu ya kwanza.
Naomba nikukumbushe kidogo. Uongo mwingine uliufanya pale ulipoandika kwenye CV yako uko single, lakini ukaja na mimba kwenye interview. Kwa hiyo ile mimba ulijipa mwenyewe?
Hapana bosi, mimba sikujipa mwenyewe.
Basi tufunge mjadala. Kuanzia sasa umefukuzwa kazi kwa kosa la kuidanganya ofisi mara mbili.
Du, kwa hiyo kuanzia sasa na wewe utakuwa homeboy kama mimi?
Hivi uko sawa kweli wewe? Badala usikitike unaanza kuongea upuuzi wako ambao hauna faida yoyote.
Mimi niko sawa kabisa. Kuanzia sasa wewe ni homeboy, ila bosi wako ndio hayupo sawa, maana haiwezekani akakufukuza kazi vibaya hivyo.
Kwa hiyo wewe ndio uliofukuzwa kazi vizuri?
Ndiyo, yani nilifukuzwa kazi kama mheshimiwa, lakini wewe umefukuzwa kazi kama mtumwa.
Haya mwenzetu, ulifukuzwaje kazi kama mheshimiwa?
Bosi wangu aliniambia, samahani sana Alex, kuanzia sasa hatuwezi kuendelea kufanya kazi na wewe. Na hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza bosi wangu kuniomba msamaha.